Nijibu hata salamu tainunua. Bure nakupenda kweli, japokuwa ghafla Mungu ndo anajua. Asa kwanza chora namba kwenye tochi ili nikubipue. Kumbe sina chani la meseji tafika. Ikifika utaiona namba mwisho 96. Basi sevu namba yangu kwa jina lolote. Nasema mwenzio ninaoma, mwenzio ninaoma. Nataka pona mwenzio nina, basi kubali nitakuoa, mwenzio nina.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni JFG kijana mahiri Tanzania bana, ni katika kipindi cha Mchaka Mchaka. Leo niko na msanii ambaye tunakuja piga naye maswali moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake na mpaka sasa anasimamia wapi kwenye mziki. Habari yako kaka?
Salama.
Habari za kazi?
Kazi inaendelea fresh tu.
Bana, kimya sana. Na leo tumekuona moja kwa moja umehamia Tanzania. Karibu kwanza.
Asante, nimeshakaribia.
Moja kwa moja tuanze hapo hapo. Tanzania unakuja mazima au unakuja fanya kazi tu collab moja mbili tatu baadaye tunarudia Bujumbura?
Hamna, mimi nakuja mazima kabisa. Lakini si Bujumbura tu, mimi nimetokea DRC hususan Baraka. Ya Bujumbura nilikuwa naishi kwa sababu nilikuwa na mishe fulani ambazo nilikuwa nafanya Bujumbura.
Na kwa majina pale labda mtu ambaye anatazama Sadi TV aweze kufahamu zaidi.
Ya naitwa Mr. Melody.
Mr. Melody. Hivi ni toka mwanzo muziki una miaka mingapi kwenye game?
Na takriban miaka 10 na maana nilianza toka mwaka 2008 ndo nikaanza kazi ya muziki.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi kwa jumla?
Kwa sasa hivi na ngoma sita ambazo nimeshafanya kazi. Na kuna baadhi ya ngoma nyingine ambazo nimeshaandika ila bado sijarekodi.
Mwa hizo sita ambazo ushafanya, tunaweza ngapi ambazo zishapanda mtandaoni na ngapi ambazo hazijapanda mtandaoni?
Ya ni mbili ambazo nimeshaachia mtandaoni.
Unaweza kuzipataje hizo mbili mtu akasikiliza muziki akasema muziki huu?
Ya kwa kuzipata unaingia YouTube unaandika Mr. Melody Official unazipata. Kuna nyimbo inaitwa Ninaoma na Unanivutia. Ya ndo nimeshaachia mtandao.
Hivi ushachia video hao?
Video bado, maana nakosa uwezo wa kutoa video, maana mimi sina management, nafanya kazi peke yangu, najituma peke yangu.
Tulisikiliza ngoma zako tukasikia ngoma ni nzuri sana, una ujumbe mzuri sana wa mapenzi ambao unaegemea zaidi sana wewe, na so ngoma ni za kisasa kivile, lakini kwa nini unakuwa hautambi, hautoki kama wengine wanavyotoka?
Ya hapo ndo sasa sijui kama ni kutokana na siasa muziki au ndo labda mimi sijaielewa vizuri au maana nafanya kazi lakini sijui nashindwa kutoka kivipi.
Kongo kuna wasanii wengi, kwa nini hujapiga collab na msanii mmoja wa Kongo pale Baraka ili uweze kutoka?
Ya kufanya collab ni kujituma kwanza, mtu kwanza kupenda kitu. Maana mimi nilishindwa kufanya collab mapema kwa sababu ya kuona hakujawa mtu ambaye anaweza akaniconvert mimi ili nifanye collab naye. Lakini kwa kujiamini kwangu mimi naona kwanza nifanye peke yangu, alafu nikitoboa alafu ndo naanza collab. Ila collab bado nitazifanya tu.
Poa sana. Na mpaka sasa umefika hapa Tanzania kambini, una imani kweli unakuja kutoboa au unakuja kujaribu bahati?
Ni mdogo mdogo tu. Ni mdogo mdogo tu. Na imani nikipata management mimi nitatoboa.
Una imani ukipata management?
Maana kizuizi ni hicho tu.
Basi tunataka watupatie sasa kionjo kidogo kwa yule ambaye anayekufuatilia aweze kujua kweli hapa kuna kipaji ambacho kinakosa management, ili akiwa na uwezo aweze kukusupport ufike mbali.
Hamna shida. Samahani kanaona na kusumbua.
Hata ungeshikilia kidogo ili upate kale kalaza fulani hiyo wasanii wakana.
Hamna shida, hata hapa hapa hivi nitaachana. Ya najiamini.
Hapo.
Samahani kanaona na kusumbua. Nijibu hata salamu tainunua. Bure nakupenda kweli, japokuwa ghafla Mungu ndo anajua. Asa kwanza chora namba kwenye tochi ili nikubipue. Kumbe sina chani la meseji tafika. Ikifika utaiona namba mwisho 96. Basi sevu namba yangu kwa jina lolote. Nasema mwenzio ninaoma, mwenzio ninaoma. Nataka pona mwenzio nina, basi kubali nitakuoa, mwenzio nina.
Ninaoma. Ndio ninaoma. Bwana, mwenzio mimi ninaoma, nishapata homa zamani kitabu.
Ngoma kama
Hongera.
ya mambo kama nayo ya.
Baba, ngoma kama na hii niliwahi kusikia, mwenzio ninaoma, lakini sikufahamu. Umeshaposti au bado?
Nimeshaiposti tayari.
Nilisikia kabisa lakini sijafahamu mtu mwenyewe. Kumbe wewe mwenyewe Melodinho umepiga ngoma kama na hiyo.
Ya, ndio hivyo.
Mimi nikafikiri ni chali fulani kutoka Dar es Salaam ndio kaachia ngoma kama na hiyo, mwenzio ninaoma. Bana, wanakuambia tu andika Mr Melody utaipata.
Official.
Official utaipata ngoma mwenzio ninaoma.
Inaitwa Nina Homa, yani Nina Homa, song Nina Homa. Ya, itatoka.
Unasikia ko?
Yeah.
Wewe wai mpatie matibabu, wai subscribe like pale pale moja kwa moja ili aweze kupona. Vile hivyo bwana, homa itazidi kupanda. Anaoma.
I say, mambo kama na hayo. Ya, na sio hizo, ni ngoma nyingi tu ambazo mimi nimeziandaa, ni vionjo vizuri vizuri vya burudani ya.
Wewe kama wewe tarajia nini hapa mwisho wa mwaka?
Hapa mwisho wa mwaka kuna nyimbo ambayo nimeshaandaa ila sina pesa kuingia studio, lakini kuna nyimbo ya Valentine Day ambayo nimeshaiandaa na kuna nyimbo ya mwaka mpya ambayo nimeshaiandaa, lakini sina pesa kuingia studio.
Akitokea management yoyote ile hata sasa hivi unafanya kazi.
Ya, tunaweza tukafanya kazi.
Hebu tuambie sasa hapa nyumbani ulipofika, umeshaona wasanii wengi najua. Ni msanii gani ambao unakubali hapa nyumbani?
Ya, hapa kuna baadhi ya wasanii ambao mimi nawakubali. Ya, kuna timu Striker mzima. Ya, nilikubali maana nilisikiliza nyimbo zote, nikakubali Special Boy. Ya, nikakubali Avri Simba maana nilifikaga hapa na alikuwa bado yupo hapa. Ya, nikakubali kuna mwingine dogo hivi.
Nyago vipi?
Sijasikia nyimbo za Nyago, lakini kuna mwingine dogo alimba na Special Boy kwa nyimbo ya I love you, love you, I love you, love you. Yule dogo simfahamu jina lakini nilimkubali.
Nani? Rock Nation.
Ya, yule anajua naye kuimba.
Vipi Kongo hujapata ngoma za Mr. nani huyu hapa? Msanii ambaye anapiga ngoma nzuri tu hapa kambini na zinasikika ya Follow.
Ya, kuna ya tulizisikiaga maana walifanya connection na media za nyumbani DRC. Ya, ngoma zao zikasendiwa kupitia media, wakaanza zifanya kazi.
Vipi nayo unamkubali au
Kwa nyimbo zake nikizifuatilia naweza nikaokota baadhi ya moja nyimbo mbili tu. Lakini zingine zote yani kama anaweza kaniconvince.
kama ipi na ipi? Kama
Kwa nyimbo mbili ya kuna nyimbo ile Isenganangana na kuna nyimbo na le, na ya, kuna nyimbo ambayo aliimba ile ndo nani Ichwanda. Wa, ya Ichwanda.
Ya Echwanda siku hizi na Esenga Nanga ndio likubali.
Ya, ndo nyimbo mbili tu ambazo nimetoa hapo.
Lakini zingine
Mimi nikiwa hata mwalimu kusaisha hapo ndo naweza kumpa mapointi, zingine zote ni sifuri tu.
Mwanangu DK imekimbiza hapa nyumbani.
Hamna, hamna.
Alafu unasema Nyago hujasikia hata ngoma yake hata moja.
Ya, sijawahi kusikia nyimbo.
Bilombe hujasikia Bechu Bilombe, Bechu Yenge Bilombe.
Kama ndo hiyo hiyo moja hiyo hapo kwenye naweza nikampa mbili tu.
Alafu hii nyingine hapo anasema huyo acha sasa ukio.
Maana sidhani kama
Hiyo ajabu ukio.
hadi nifuatilie sasa vizuri. Hiyo napaswa nikaikague vizuri na sifuata maneno, maana mziki ni maneno, ni ujumbe.
Yeah. Hapa nyumbani ushafika hapa nyumbani na ushakuwa mmoja wapo wa wasanii.
Yeah.
Tuambie ni msanii gani ambao unaweza ukapenda hata leo akija kukuambia kupiga collab ukapiga naye collab?
Akihitaji au mimi kuhitaji?
Yeye akihitaji, au wewe ukihitaji kupiga naye collab basi twende kwanza kwa wewe.
Ya, mtu ambaye naweza nikafanya naye collab ni baadhi ya wasanii ambao mimi nimetaja, ambao nilisikia ngoma zao nikasikia una story ndefu. Ya, wale naweza nikafanya nao collab kiulaini. Aidha hata na mimi naweza kuwa na haja hapa, naweza nikafanya collab na mtu fulani.
Nani sasa huyo?
Hamna.
Mmoja tu, nataka mmoja tu ambaye umekubali zaidi.
Sasa hapa umoja. Mimi si hata umoja, hata wawili, hata wengi naweza taja.
Sasa ule mmoja kwanza.
Maana mimi niliongea wengi.
Sasa tunataka sasa ule ambao unasema huyu hapa ndio mimi nakubali 100% anaweza kufanya kazi, anafanya kazi nzuri kama za kwangu.
Takriban kwa wasanii. Yaani mimi siwezi nikataja umoja, maana takriban ni wasanii takriban kama ni wane, kama ni watano hivi ambao nimetaja naweza nikafanya nao collab.
Haya basi. Neno moja kwa mashabiki wa Sadi TV ambao wanafuatilia pia na watu ambao wanafuatilia channel yetu ya Sadi TV, neno moja kwao ili waweze kuangalia kiasi gani ya kukusaidia na kusupport ili kufikisha mbali.
Asante. Mimi kitu ambacho naweza kuambia mashabiki wa Sadi TV, ya, naweza nikuambia kwamba wazidi kunisapoti watu ambao wananifuata kwa sasa, hata kwa muda mwingine ambao watanifuata, ila wazidi kunisapoti. Mimi nakuja na vionjo vipya. Ya, na wakisikia vionjo vyangu nafikiri watajirelax vizuri sana, no stress. Ya, hawatakuwa wanajihisi vibaya. Pia wakuwa wanafuatilia Sadi TV maana ni umojawapo ambayo inakuza vipaji vya wasanii. Ya, asante.
Hebu tuambie neno moja tu kuhusiana na mziki. Unakuja na mziki ambao tulizoea au unakuja na mziki tofauti? Kwa sababu tunazoea nyimbo za asili sana ambazo watu wakitoka Kongo na hapa nyumbani wanapiga nyimbo za asili. Wewe naye vipi, za asili ndio unaegemea au
Hamna, mimi siwezi nikafanya ngoma asili.
unapiga kimataifa?
Nakuja ngoma kimataifa.
Bwana, kazi njema.
Asante.
Karibu tena Sadi TV.
Asante tena.
Na Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa nimefika ukingoni. Umesikia kipaji kijana ameimba. Kwa hiyo ukiwekeza hapa na imani utafaidi vingi sana, kwa maana ni mtu ambaye anaweza, na kama hujaamini nenda tu pale kwenye YouTube, andika tu pale Mr.
Melody Official.
Basi utapata vitu vyake na utamkubali moja kwa moja. Sawa. Kikubwa tu labda ni sawa kitu kimoja, unaweza kuwa na namba za WhatsApp ili aweze kutafuta, akiona ngoma zako kule akizipenda kule kwenye channel yako akakutafuta moja kwa moja akupigia.
Ya, mimi simu ambayo nilikuja nayo iliharibika, maana safari, maana ilikuwa mfukoni, kakuta imevunjika screen. Sasa na sina uwezo wa kuitengenezesha, lakini natumia simu ya mwipo wangu. Ya.
Namba yako unaweza kuifahamu?
Hamna, sijaifahamu kabisa, maana hapa kukariri namba hapa sijaikariri.
Haina shida, basi mimi nitajaribu kucheki hata kwa chini pale tunaweza kuziandika zikawa zinapita. Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa na mimi J4G kijana Mairi Tanzania. Kikubwa tu unaweza kuomba subscribe, like, comment, uwe unapata updates za hapa nyumbani. Sadi TV wanakuambia mwisho wa mwaka tunakuja na vitu vingi. Kwa hiyo kikubwa tu kaa chonjo, usitoke hapo. Bye.